The problem of Kenya ni serikali ya Kenya Kwanza. Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe. Hivyo tu, haina mambo mengi. Okay, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Sijui kama kabla hata sianza kuongea, kwa sababu hii ni mambo ya nyumbani. Si watu wa media mtazima tu kidogo kwanza tusuluhishe hii ya nyumbani kidogo, kwa sababu hata kama shida iko saa zingine mna piga nduru ni kwamba ameumwa, ni kwamba amevinywa. Ndiposa watu saa hii tunakusanyika hapa na kuongea mambo ile ambayo kuhusu Kenya yetu. Kuhusu Kenya yetu inakaa namna gani? Kuna jambo ambaye ameulizwa na mheshimiwa Kiverenge hapo awali. Unaweza kwenda kumarket M-Pesa leo? Kama huwezi kumarket M-Pesa, ni kwa nini huwezi market? Kwa sababu M-Pesa inafanya kazi na watu wote najua inafanya kazi. Lakini kama wewe unataka kulete zile vile zilikuwa na George, anaitwa nani yule alikuwa anaitwa George? Ule ambaye alikuwa ameenda mambo ya pyramid. Alikuwa George Donde. Ambaye alikujanga mambo ya pyramid. Unaleta kwa mambo ya health. Itakuwa ni kizungumkuti. Neno la pili, hapo awali ni kile nadhania ni one month ago, wakati mheshimiwa nani huyu ambaye amechaguliwa kama minister wa health, Duale alichaguliwa minister wa health, niliwaambia neno moja: kama mtu ameshindwa kuendesha mambo ya environment, ukimweka kwa health watu watakufa namna gani? Haikumaliza 2 weeks, watu wakaanza kufa na kipindupindu. Kasikia kipindupindu iko Western, imekuja mpaka Nyanza province, imeteremka Coast province na iko Nairobi. Kitu ambayo ilikuwa mpaka 70s wakati wa Kenyatta, mpaka 80s wakati wa Moi, inarudi wakati wa huyu Duale, kwa sababu kitu ya kwanza ni mtu ambaye ni incompetence. That's reality. Kama huwezi kitu, sema huwezi kitu, unaondokea yule ambaye anaweza afanye. Nataka kuambia hivi kwa wale ambaye hawana habari, nataka tufanye.